Most penalties goals. Wampe cheo chake huyo mtu, apewe tuzo yake, MPG wa ligi mapema kabla hajarudi kwa, wampe tuzo yake. Diarra amekwenda mechi tatu za Kariakoo Derby na clean sheet. Alafu kuna watu wanafananisha kifo na usingizi. Mtu anashupaza shingo. Si ndio maana kama mmetuangalia msimu huu tumeacha majibu patikane kwenye pichi. Si nani kipa bora, tumeacha macho yaone, tusibishane bishane sana. Tumeacha macho, wewe ni macho yaone. Wewe ukibishana na ukweli ni wewe na dhambi zako na Mungu wako. Ukiambiwa nani MVP wa ligi, tumeacha wenye macho waone. Unajua ligi maana ya MVP, kuna mtu mmoja wa Kolo alisema ni mchezaji mwenye hela nyingi, si nani yule? MVP ni most valuable player. Kwa tafsiri sahihi na rahisi, yani icon ya ligi yenu, yani mpira wenu icon, mnaweza kumchukua. Si mmesoma shule nyie? Yakijaga ile mitihani ya shule kushindana, tulikuwa tuendagi wote pale. Nakumbuka nyie? Mwalimu alikuwa anaingia darasani anachagua Ali Shabani Kamwe njoo. Nyie wengine hamjui naenda kufanya, kumbe naenda kushindania shule. Nyie pia mlikuwa mnaitwa? Au ndo nyie mlikuwa mnasubiri tu mahafali ya shule? Mashindano yale ya shule kushindana, tulikuwa hatuendi wote. Anachukuliwa mtu mmoja au wawili wanakwenda kuwakilisha shule. Kwa hiyo unavyosikia MVP wa ligi, maana yake tunaweza kuiangalia ligi ya South Africa, tunaweza kuiangalia ligi ya Misri, ligi ya Morocco, na sisi Tanzania tukasema kiwango chetu cha mpira cha ubora ni hiki, kwa maana huu ndio MVP. Yaani watu mtu akigugo who is the MVP of Tanzania Premier League, anatakiwa amuone Pacome, sio aone penati mfululu, sio mtu aone mafriki kitu. No. Mtu anatakiwa aone, hata akiingia YouTube, bana Pacome, akiandika Pacome Zouzoua, anaona kifua mbio, kachukuliwa mtu kapinduliwa, imewekwa hapa, imekevu kamba. Sio mtu anaangalia who is the MVP of Tanzania Premier League, cha kwanza analetewa pale free kick au penalty. Jamani.
Hiyo ni MPG, most penalty goals.
Hiyo ndio tofauti jamani ya MVP na MPG. MVP ni Pacome kwa maana ya most valuable player, alafu kuna MPG, most penalties goals. Wampe cheo chake huyo mtu, apewe tuzo yake, MPG wa ligi mapema kabla hajarudi kwa, wampe tuzo yake. Lakini ikija kwenye MVP jamani, si mmeona? Nyie wenyewe mmeona. Aliposti juzi, miongoni mwa wachezaji ambao nawaheshimu sana kwenye mpira wa Tanzania ni yule fullback wa kushoto wa Simba, nani yule? Mohamed Hussein. Tunamheshimu sana, ni legend kwenye hii game, kafanya mengi mazuri. Juzi aliposti kwamba ukiona ulinzi ni mkubwa ujue usalama. Ule upande wa Pacome ulinzi ulikuwa mkubwa. Walikuwa wanaenda watu watano kule, sababu walikuwa wanajua usalama 1v1 huku ni mdogo. Na walipomwachia yule mtu 1v1 tukapata picha za hivi zile.